Okay. Nataka niweke hii sawa. Unajua kwanza siwezi sema ni Troni kwa sababu sijui Troni ni nani, ni mtu ambaye hajulikani.
Don't you know Tron?
Na simjui, nataka nimzungumzie producer ambaye nimefanya naye kazi. Ila Troni simjui kabisa. Kwa sababu mbali na mimi hata watu ambao nakutana nao huko wananiambia okay, nyimbo zako nzuri umefanya na nani? Nikiwatajia producer nilofanya naye, wanasema mbona tumjui ni nani? Kwa hiyo mimi pia simjui. So nadhani Troni kwanza, pamoja na bosi wake
Ambaye ni
Zuchu, ya bosi wake hakupenda, yani bosi wake Tron, na Troni hakupenda kufanya kazi, Troni afanye kazi na mimi. Kwa hiyo Troni akaona okay, this is the opportunity ya mimi kwenda mjini. Mimi nimeachia kazi yangu. Nikashangaa tu from nowhere Troni anaanza kuniattack. Mimi nimeachia kazi yangu, mimi siku, yani nimeachia tu kazi. Sikumuongelea yoyote wala sikufanya chochote. Nikashangaa Troni kaposti Insta story, nikaona okay, huyu kumbe anatafuta kiki kupitia mimi. Ili ajulikane huko kwao Kiela sijui wapi, sawa, nitampa hiyo kiki. Okay, sasa story ni hivi. Troni ni producer ambaye nafanya naye kazi, nimefanya naye kazi nyingi sana ambazo tayari nyingine zimeshatoka, nyingine bado hazijatoka. Nyingine ambazo hazijatoka ni hizo ambazo ananisumbua sana, kwa sababu katika maproducer ambao nimefanya nao kazi, yeye ni producer ambaye ananisumbua sana kiukweli. Yaani ni wewe unahitaji kazi yako leo, yeye anakuzungusha muda fulani. Na hapo unakuta umeshamlipa hela. Mimi nimefanya kazi kama nina kazi naye kama 5 au 6. Zote nimemlipa. Lakini kazi ambazo nimekomboa kwake ni kazi mbili tu. Yeah.
Majina ya kazi zako
Ambayo ndio hiyo Sipo Single imeshatoka na hii ya juzi Unanikera. Yeah. So hii Unanikera na Sipo Single tumerekodi mwaka jana mwezi wa 12. Tumerekodi, kazi zimeisha, kila kitu, nimemlipa, kanikabidhi kazi zangu. Tena amenikabidhi demo, huwa anakabidhi demo na data. Yeah, lakini alivyonikabidhi demo na data, hii Unanikera ambayo ya juzi hakunikabidhi data, alinikabidhi demo peke yake. Yeah, so baada
Kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi data ni nini ili kuweka sawa
okay. Data ni stems niseme ni data ni vocal, yani vocal ambazo nimezirekodi mimi. Yeah.
ambazo hazina beats.
Ambazo hazina beat. Kuna kuwa na vocal, kuna kuwa na beat peke yake. Yani ndio zinakuwa data kwa ujumla. Ambazo hizo sasa zinapelekwa kwa ajili ya mastering. Mastering ni producer ule wa mwisho ambaye anaenda ku mix nyimbo iwe nyimbo kamili imekamilika tayari.
Okay. Kwa hiyo Tron yeye alikukabidhi tu hiyo nini kabla bila data, si ndio?
Yeah. Yeah. Hiyo nyimbo ya pili ya juzi ambayo nimetoa juzi Unanikera.
Kera hiyo tunazungumzia.
Kwa hiyo ndo nikawa nimeanza kutoa Sipo Single. Nilitoa mwezi wa ni wa 6 sijui wa 9 ile sijui. Kitu kama wa 6 wa 9 hivi. Wa 6 nilitoa mwezi wa 6 ile Sipo Single. Nimetoa Sipo Single kwanza kabla sijatoa ndio unajua ile tunashauriana okay, tufanyaje promo nini na nini, tukipost tu collaborate tupush, tukawa tunashauriana. Though huyo producer naye ni mtu ambaye mbali tu na producer ni mshikaji, rafiki, yeah, ni mtu ambaye nilikuwa ninamu appreciate sana, namkubali sana.
Troni
Yani na nimemsaidia kwenye shida nyingi sana. Mbali na mimi, yani mimi sijawahi kumuombaga msaada kwake hata siku moja, zaidi ya kazi tu. Ila yeye, Mungu wangu shahidi hapa, mamangu mzazi, na pia sijawahi kumuombaga Troni shida yoyote. Yeye amewahi, ananiombaga sana, GACHI naomba unisaidie vocha, sijui GACHI nisaidie nauli, GACHI kabla hajanunua gari yake sijui kashanunua sijui vipi, GACHI sijui nini hivyo, GACHI niongezee nauli naenda Zanzibar ndege sijui hivyo.
ndo anakupiga vibomba.
Namsupport kwa sababu mimi najua nina kazi naye na nahitaji kazi yangu yeye afanye vizuri.
Itoke.
Kwa hiyo na ni rafiki ambaye tunapigaga hata umbea, huwezi amini.
Okay. Kwa mlikuwa ni washikaji sana.
Yeah, ndio kwa washikaji. Tuone vipi imekuwaje? Okay. Kuna nini? Mkuja nikupigie, nipigie nipe habari. Inakuwaje? Tulikuwa tunapeana sana umbea, tunapiga story, tunacheka. Lakini nashangaa sijui imekuwaje. Sasa nimetoa nyimbo yangu kwa Sipo Single, nimetoa nika nimemcollaborate. Nikafikiri kwamba ata accept ile collaboration ya ku accept.
Okay.
Nikaa nimetoa nyimbo, naendelea kupushi zangu nini na nini. Kaka kama siku moja mbili ya tatu hivi akanipigia. Akaniambia GACHI, nimepigiwa na bosi wangu Zuchu, anasema kwamba unatumia intro yake alafu unamkopi sana, kwa hiyo mimi unaniingiza kwenye matatizo, mimi naona Tumeshafanya hizi kazi mbili ambazo umeingiza intro moja.
Mm.
Kwa hiyo hizi zinazokuja tusitumie tena hii intro.
Ni kazi ngapi ambazo mlikuwa mmesha rekodi ulianza na hiyo Troni, kumention Troni?
Ni hizi mbili tu, Sipo Single na hiyo unanikera basi.
Mhm.
Yeah. Nikamwambia okay, kama ni hivyo sawa, lakini sijapenda kwa sababu kila yeye ameongea kitu kingine na mimi nimeongea kitu kingine. Leo tumekutaja wewe mtu mmoja.
Mm.
Sijapenda kupangiwa nini cha kufanya ikiwa nimekulipa, hata kama yeye anakulipa na mimi pia nakulipa.
Mhm.
Na wakati tunarekodi wewe ukuliona hilo?
Mhm.
Yeah, mpaka tumerekodi toka mwaka jana. Nyimbo nimekuja kuitoa mwezi wa 6.
Mm.
Tumerekodi mwezi wa 12, nyimbo nimekuja kuitoa mwezi wa 6.
Mhm.
Wewe ndio unaliona hili sasa hivi, lakini okay. Kama nyimbo nyingine tutafanya intro nyingine haina shida.
Mm.
Lakini hizi tayari tumeshafanya. Sawa sawa. Basi hakunisaidia kabisa kupush, hakuposti nyimbo ambayo nimefanya naye Tron.
Okay.
Yeah, kigezo kwamba bosi wake amemkataza, sijui anakasirika.
Mm. Au wewe ulikuwa umemlipa kidogo tofauti na ambavyo mwenzio analipa?
Hapana.
Okay.
Ingekuwa malipo angesema GACHI ni malipo.
Mm.
Kanipigia kaniambia kabisa bosi wangu amesema hataki.
Ah, okay. Mm. Kwa hiyo anatii oda. Okay. Tutulie tu hapo, tuendelee tu kusubiri tuone hili bifu litafikia wapi.